Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unajua kila mwaka waga kuna mambo yake, kuna rekodi zake kwenye vitu tofauti tofauti.
Yep.
Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatolewa kama tunaweza kusema kwamba kama majibu au matokeo ya ufanyaji kazi zao bora, ufanyaji kazi bora wao.
Au matokeo ya kitu fulani. Kwamba kwa sababu hata
Sijui kwa Kiswahili Kiswahili tunasemaje hapo?
yani hata serikali yake inatoa rekodi kwamba kwa mwaka 2020 tumekusanya mapato haya hapa. Kwa yani kila mwisho wa mwaka wanatoa rekodi kwamba kitu ambacho tumekikusanya kwa mwaka mzima au kilichopatikana kwa mwaka mzima ni hiki hapa hivi. Ni
Au kitu ambacho kimefanya vizuri ndani ya mwaka mzima ni kitu fulani, au sio?
na mwaka mzima. Ya kabisa.
Sasa ukiachilia mbali nayo makodi manini manini na manini na mavitu mengine yote ambayo unayajua, waga yanatolewa kama rekodi tofauti tofauti ambazo zimeweza kutokea ndani ya mwaka. Leo tuko kwenye industry ya muziki bwana, na kwenye industry ya muziki huku Tanasha Donna Oketch ameweza kutujuza hizi ni tunasema ni most viewed African songs on YouTube 2020.
Okay.
Most viewed, manake hizi ni nyimbo ambazo zinapatikana au zimetolewa na wasanii ambao wako ndani ya bara la Afrika na zimetazamwa sana mwaka 2020 kwenye YouTube.
Ya Afrika. Sana kwa mwaka jana. Sawa sawa.
Kwenye platform ya YouTube tu. Kwa hiyo zile digital platforms zingine hatutohusika nazo.
Tunaangalia tu kwenye upande wa YouTube.
Hapa tunaangalia tu kwenye upande wa YouTube. Na mtu wa kwanza au wimbo wa kwanza, sijui tuanzie wa kwanza, sijui tuanzie wa mwisho. Tuanzie wa mwisho kupanda, tuanzie mwisho kupanda juu.
Vyovyote. Kupanda juu, okay?
Kwa sababu watu wengi watatamani kujua wa kwanza ni nani na wa mwisho ni nani.
Ni nani?
So sisi tunaanza na wa mwisho.
Wa mwisho kwa video yake ambayo imetazamwa YouTube sana kwa mwaka jana.
YouTube sana mwaka jana. Wa kwanza ni wa mwisho ni huyu anaitwa Yemi Alade kutoka nchini Nigeria.
Kutoka Nigeria.
Wimbo ambao unaitwa Shekere.
Shekere.
Kitu hiki bwana au wimbo huu bwana umetazamwa na watazamaji milioni 16.4. Manake milioni 16 na laki nne.
Kwa mwaka mzima. Na laki nne. Sawa sawa.
Milioni 16 na laki nne watu wameutazama huu wimbo wa Shekere na ndio ulioshika namba 10.
Namba 10. Kwa hiyo tuangalie top 10 nyimbo ambazo zimeangaliwa sana mwaka jana.
Hapo sasa ndo utajiuliza sasa hapo ndo utajiuliza sasa kama wimbo namba 10, wimbo ambao umeshika nafasi ya 10 una views milioni 16. Je, wa kwanza utakuwaje?
16. Sawa sawa, tuendelee.
Namba 9 ni Olandi.
Nandi.
Olandi.
Hola.
Olandi.
Ngoma imetoka mwaka jana hiyo ya
Olandi. Achika patikete. Ya, nataka patikufa.
nani hiyo?
Huyu ni Innoss'B.
Innoss'B mwenyewe.
Ya, Innoss'B mwenyewe kutoka nchini Kongo huko. Na huu wimbo umetazamwa na watu milioni 17.9. Kasoro moja tu kufika milioni 18.
Milioni 18 ya.
Unaona? Namba 8 ni Dusuma kutoka kwa Otile Brown pamoja na Medi nchini Kenya pamoja na wapi Rwanda.
Rwanda hiyo.
Huu wimbo umetazamwa na watazamaji milioni 19.0.
19.
Pointi sifuri.
Sawa sawa.
Watu milioni 19.0. Lakini namba 7 ni Gere kutoka kwake Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch.
Mboni au ni Tanasha na Diamond.
Ni Tanasha vyote vyote, si wimbo wa wote.
Okay. Sawa sawa.
Huu wimbo umetazamwa na watazamaji milioni 22.2 ndani ya mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Vile vile kuna namba 6 ambaye ni Te Amo kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy. Huu wimbo umetazamwa mara na watazamaji milioni 22.4.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna namba 5 Vibration kutoka kwake Fireboy. Huu wimbo umetazamwa na watazamaji milioni 23.2.
Hatari sana.
Namba 4 ni Nobody kutoka kwake DJ Neptune, Joeboy pamoja na Mr Eazi. Ghana na Nigeria bwana.
Yeah.
Hapa huu wimbo umetazamwa na watazamaji milioni 25.
Milioni 25
Namba 3 ni
yake Diamond Platnumz.
kwake Diamond Platnumz, wimbo na mwezi mmoja tu umeingia kwenye rekodi
Ule una mwezi mmoja.
Za kutazamwa kwa mwaka jana na wimbo umetoka mwisho wa mwaka.
Kwa mwaka
Yaani nilikuwa naelekea mwisho wa mwaka tunaenda kuufunga.
Wimbo una balaa lake.
Au wimbo umetembea sana. Kwa hiyo maana yake ngoma kama ingetoka kwenye mwezi wa tatu hivi kama ilivyotoka wakina Gere, maana yake si ngoma hata milioni 100. Kama mwezi mmoja milioni 25. Milioni ngapi?
Milioni 25.1.
Ni hatari sana.
Kutoka kwake Chibu D, Chibu D pamoja na Koffi Olomide, Tanzania and Congo. Namba 2 ni Duduke kutoka kwake Simu, wimbo wa wanawake sana.
Ya, sana. Wimbo wanapenda wajawazito.
Penda sana wale Wengine wanavaa manguo.
That's why
Hapa naona hapa wimbo umetazamwa na watazamaji milioni 29.2. Wanawake wameshambulia kweli.
Sana sana. Ngoma ni nzuri.
Mwanaume ukikutwa hata kama ni uchochoroni, unasikiliza wimbo.
Unasikiliza Wanasema wanaanza, lakini ngoma ina sound vizuri.
Ngoma nzuri, ngoma ni nzuri.
Ni nzuri na sound kabisa.
Mwanaume hupaswi kuimba huu wimbo.
Kwa nini?
Utabibu mimba.
Kwa maana yake na yeye mle alikuwa na maisha kama wenye that's why I say do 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 ke.
Hujawahi kuona video yake?
Nilishaiona.
Haujawahi kuona wewe.
Nilishaiona.
Inaonekana wewe hujawahi kuiona hivi.
Sio kadi naimba yote.
Haya bwana. Namba 1. Namba 1.
Ngoma namba 1 ambayo imetazamwa sana kwa mwaka.
Ya. Ni kutoka kwa Chibu D.
Diamond Platnumz.
Chibu D.
Chibu Denga.
Akiwa peke yake. Watu wanasema kwamba huyu mwamba hajui kuimba.
Kwamba
Azima ameshaishiwa pepo, lakini wimbo wake ndio umeshika namba 1 kwa nyimbo ambazo zimetazamwa zaidi.
Zimetazamwa. Yaani ambayo ngoma iko peke yake.
Zimetazamwa zaidi AFRIKA.
Zaidi.
Jeje.
Jeje you pretty jeje. Jeje you pretty jeje. Ni hatari sana. Au hiyo ndo top 10.
Hiyo ndo top 10.
Ya wasanii au nyimbo ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka 2020.
Moja ni Jeje, mbili ni Duduke, tatu ni Wa, nne Nobody, tano Vibration, sita Teamo, saba Gere, nane Dusuma, tisa Orandi, 10 Shekere.
Hatari sana.
Una swali ndugu yangu?
Wasafi nimeona wametokea wawili mle. Nimemwona RAYVANNY na DIAMOND Platnumz.
Ya, RAYVANNY, DIAMOND Platnumz.
Na kwa kibongobongo tumeingiza wasanii wawili.
Tumeingiza wasanii wawili, tumeingiza ngoma tatu.
Ngoma tatu. Ambayo ni ile Gere, hiyo Wa, Alafu na RAYVANNY.
Gere, Jeje na Wa.
Na ngoma nne sasa.
Ngoma nne.
Yeah.
Kibongobongo ngoma nne.
Ngoma nne.
Wasanii kibongobongo wawili.
Wawili. Kwa East Africa pia tumepata Tanasha Donna, Tumewakilishwa na Otile Brown na tuko vizuri.
East Africa hapa East Africa tumewakilishwa vizuri. Otile Brown. Unaona? Tuko vizuri.
Kwa maana yake wa NIGERIA bana, kwa sababu wenyewe washazoea kutoa kila gap wanatupiga wao. Naona timu hii kidogo tumewabruza.
Sasa hivi sasa na sisi
Japokuwa wamo wengi, lakini wamo wengi of course, kwa sababu kuna wa mwisho namba 10 ni NIGERIA.
Wamo. Wamo. Kuna namba 5.
Kuna Joeboy, sijui nani yule.
Namba 5 ni NIGERIA pia. Kuna namba 8, no. Namba 5 NIGERIA, namba 10 NIGERIA, kuna namba 4 pia NIGERIA wakaisha.
NIGERIA wakaishia pale.
No, namba 2 pia NIGERIA ya kutoka kwa Kisimi.
NIGERIA. Wenyewe sawa wanakuja wengi, lakini kwenye kuongoza tunakuwa sisi tuko mbali sana. Kwa mfano ukiangalia hapo milioni 41 ya Mondi, alafu anayefuatia wa pili ambaye ni NIGERIA akapigwa gap kubwa sana sana.
Sana.
Kwa hiyo tunajipongeza. Sasa tuko vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.